Mkayaimarishe mambo yaliyosalia yatakufa. Mkeshaji, tunajua mtu anayekesha, yaani mtu tukienda hata katika mfano wa kimwili tu, watu kwa mfano mmeenda mahali fulani, watu wote wakasinzia, mtu atakapokuwa yuko macho, huyo mtu ataona kila kitu kinachoendelea, lakini waliolala hawataona kinachoendelea. Sawa na hivi leo watu ambao wanajiita kanisa lakini wameshakwisha kulala. Yupo mtu mmoja ambao bado yuko macho, yuko mtu mmoja anaendelea kukesha sahihi, anaona kinachoendelea, anaona hatari inayoendelea katika dunia, anaona uozo ndani ya kanisa, anaona uozo ndani ya walimu, anaona uozo ndani ya wachungaji, ndani ya waumini, anaona uozo unaoendelea. Anaendelea kupiga kelele kwa njia ya matendo ya haki, anajaribu kuionyesha sura halisi ya kanisa. Waliosinzia wanapojaribu kufundisha, wanajaribu kuhalalisha uovu, hawajui kinachoendelea, wapo katika usingizi wao. Watasema hiki hakina shida, lakini wewe ulio macho unaona kinachoendelea mpaka sasa. Anasema sasa mwe wenye kukesha. Kwa nini anasema wenye kukesha? Ili uone kinachoendelea, kwa sababu wengi wamelala. Kwa sababu wewe uliyekesha hawezi kusema kitu kilichoendelea wakati wamelala yule aliyesinzia. Manake wewe ulio macho ndio unayetakiwa kusema pasipo kuogopa. Paulo ndipo akajitia moyo akaamua kusema kilichoendelea, kwa sababu hakulala tena. Akakiona kinaendelea nini, akaanza kupasa sauti yake. Isaya mwenyewe akaona hakukubali kulala. Naomba nikusomee kitabu cha Isaya. Roho wa Bwana anipeleka mbali zaidi, lakini tunarudi hapa hapo, usiondoke hapo. Maana kukesha ni kufanyaje? Kitabu cha Isaya, mtu wa Roho Mtakatifu niongoze, nisaidie tulipate Isaya. Isaya 50 na ngapi? 56. Roho Mtakatifu, Roho wenye kutusaidia katika majira haya ya mwisho, Roho mwenye kutuwezesha, Roho mwenye kutusaidia ndiye ambaye tunamhitaji katika nyakati hizi ndani ya mioyo yetu. Isaya ngapi? Isaya ngapi? Roho Mtakatifu niwezeshe hapa tupate ujumbe. Ni wakati ambao ni sahihi kabisa wa sisi kuendelea kujifunza sana katika njia zetu. Roho Mtakatifu, Isaya, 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 kama sikosei ni Isaya 56. Tuone kitu kimoja hapa.
Isaya 60.
Isaya 56 kuanzia mstari wake wa 9 hapo. Nimefika kitabu cha Isaya 56 hapa. Naomba tusome. Naomba nianze mstari wa kwanza kabisa. Huu jumbe Roho wa Bwana anazungumza nasi. Hapa anazungumza na wakeshaji. Anazungumza na watu waliobebeshwa utume pia. Utume sio kwamba mpaka usomee kuhubiri. Wewe tu uliyegeuzwa kuwa mwanafunzi wa Kristo. Yaani wewe tu uliyeamini katika Kristo, wewe tayari umebebeshwa utume ndani. Kwa sababu upo ambao hukukubali kuyatia mavazi yako katika uchafu. Katika kanisa anasema kitabu cha Ufunuo, tutapafikia pale. Yapo majina ya watu. Lipo kanisa lisilokubali kuyatia mavazi katika uharibifu. Anasema hivi. Naomba nisome kwa makini sana ujumbe huu na unisikize kwa makini ili uweze kuelewa kinachoendelea. Anasema hivi, Bwana asema hivi, shikeni hukumu mkatende haki, kwa maana wokovu wangu u karibu kuja na haki yangu kufunuliwa. Anasema Isaya nabii wa Mungu, baada ya kuona kinachoendelea katika taifa, katika uongozi, katika jamii, baada ya kumkataa Bwana, kuendelea kuabudu miungu, kuendelea kubeba vinyago, kuendelea kuzini na miungu mingine, anapewa ujumbe, anaamka, anaambia una jina Isaya la kuwa hai, lakini na umekufa. Una jina la kuwa nabii wa kimataifa, una jina la kuwa hai la kusikilizwa na viongozi, una jina la kuwa hai la kusikilizwa utakapokuwa ukisema habari ya wokovu. Uwe mwenye kukesha, ukaimarishe mambo yako yaliyosalia yanayotaka kufa. Isaya anajitokeza, nabii wa Bwana, anatoa neno, anasemesha na Bwana. Mungu anatumia kinywa cha nabii Isaya, anawaambia watu kwamba shikeni haki, Wokovu wangu u karibu. Anazungumza wokovu u karibu, ni unabii unatolewa katika nyakati za mwisho. Anazungumza na watumishi wa Mungu, anazungumza na kanisa, anazungumza na mtu aliyempa Yesu maisha yake, anazungumza vijana wa kila aina, anazungumza na mabinti na kina mama, anazungumza na viongozi wa kanisa pia. Kwa ujumla, anazungumza na kiumbe aitwaye mwanadamu aliyesema kitabu cha Mwanzo, Bwana akasema kwamba na tumfanye mtu kwa mfano na sura. Anamzungumza hapa, lakini mstari wa pili anasema hivi, heri afanyaye haya na mwanadamu ayashikaye sana, azishikaye sabato asizivunje, au auzuiaye mkono wake usifanye uovu wowote. Anasema ni heri huyo mtu. Tunarudi kitabu cha Ufunuo sasa. Ni heri asiyekubali kuyatia mavazi yake katika giza. Anasema ni heri mtu asiye auzuiaye mguu wake, mkono wake kuambatana na giza. Anasema kwamba huyo atakuwa ni heri kwake. Maana yake ni nini sasa kuzuia asitende ovu wote? Ni kuenenenda katika dunia iliyoharibika, ni kukubaliana na vitu vya kidunia, ni kukubaliana na sera ya ulimwengu iliyoharibika. Maana yake mtu huyo atakayekubaliana na hayo, maana yake huyo amesinzia, yuko katika usingizi. Lakini nazungumza na mtu ambaye wewe ulioko kwenye umeamka, unaona kinachoendelea, uko macho, anakwambia maana kukesha ni unapopiga tarumbeta hapo hapo ulipo, unapokuwa na udhubutu kusimama na kusema kwamba tumekaribia nyumbani, tufanye matengenezo ili ndoa zetu ziwe salama, tufanye matengenezo ili maisha yetu yaweze kustawi, lazima tufanye matengenezo ili magonjwa yaondoke, lazima tufanye matengenezo ili upate kurudi tena mahali ambapo panapo nguvu ya kiungu, ili uweze tena kushinda roho ya zinaa, ili uweze kushinda tena udhaifu wote uliokusababisha ukaanguka kwenye giza. Anasema fanya, lazima usimame useme fanya matengenezo. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunasoma mstari wake wa tatu, anasema hivi, wala mgeni narudia mstari wake wa pili kwanza. Heri afanyaye haya na mwanadamu ayashikaye sana, azishikaye sabato asizivunje, auzuiaye mkono wake usifanye uovu wowote. Mstari wa tatu, wala mgeni aambatanaye na Bwana asiseme hivi, hakika yake Bwana atanitenga na watu wake. Wala towashi asiseme mimi ni mti mkavu. Mstari wake wa nne, kwa maana Bwana awaambia hivi, na towashi anaozishika sabato zangu na kuyachukua mambo yanayopendezwa nayo na kulishika sana agano langu. Mstari wake wa tano, nitawapa hawa nyumbani mwangu na ndani ya kuta zangu kumbukumbu na jina lililo jema kuliko lidumulo milele, lisilokatiliwa mbali. Narudia mstari wa tano, nitawapa hawa nyumbani mwangu na ndani ya kuta zangu kumbukumbu na jina lililo jema kuliko kulikuwa na wana na binti na binti, nitawapa jina lidumulo milele lisilokataliwa. Mstari wake wa sita, na wageni walioandamana na Bwana ili wahudumu na kulipenda jina la Bwana kuwa watumishi wake. Kila aishikaye sabato asisivunje na kulishika sana agano langu. Mstari wa saba, nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu na sala na kafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu yangu, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Unaona hapa anachozungumza, anasema atawapa kibali na neema. Anasema hii nyumba watakaa katika nyumba yangu. Anasema kwamba atawaketisha katika nyumba ya utukufu, kama vile hawa tunaona watatu wanaketi, Bwana anawapeleka mahali pasiri, anasema nao. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini mstari wake wangapi tunaenda sasa?
Mstari wake wangapi? Naenda wa 8. Bwana Mungu akusanyaye waliofukuzwa katika Israeli asema pamoja nayo, nitakusanyia na wengine zaidi hao walio wake waliokusanywa. Mstari wa 9 ndio pointi yangu, wa 9 kushuka chini sasa hapa mpaka wa 10. Enyi hayawani wote wa nyikani, njooni mle, enyi hayawani wote wa mwituni. Mstari wake wa 10 sasa pointi yangu. Walinzi wake ni vipofu wote, pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, hutoa ndoto, hulala upenda usingizi. Anasema hulala upenda usingizi. Hao watu wana jina la kuwa hai, kuwa walinzi, lakini wameshakwisha kufa, asema Bwana majeshi. Walinzi wenyewe ni mfu, walinzi ni mbwa, anasema hivyo. Bwana Yesu asaidie sana. Maanake huyu kwa nini anafananishwa na mbwa? Maanake asiyebweka anapenda usingizi, anapenda starehe, anapo aoni kinachoendelea, uota ndoto. Ukiendelea sana huku uota ndoto. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa tunaona hii hali imeendelea sana, na hao mwisho ukiendelea sasa anasema kwamba ni wachungaji, lakini huu ujumbe nitakusomea tena wakati mwingine. Naomba tu nishie hapa. Waliolala usingizi hawawezi kusema kinachoendelea, hawawezi kumwambia mtu ukweli utakaomsaidia, bali watabaki katika giza, bali wataketi katika baraza la wenye mizaa, wataendelea na vitu vya ulimwengu huu. Niko kitabu cha Ufunuo hapa, tulikuwa katika mstari wake wangapi? Wa pili. Uwe mwenye kukesha ukaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yamethimilika mbele za Mungu wangu. Sikuona matendo yako yamethimilika mbele ya Mungu wangu. Akasema na ukawe uwe mwenye kukesha ukaimarishe. Najua una jina la kuwa hai, lakini umekufa. Anasema kwamba kila alitajie jina la Mungu auache uovu alio nao. Lakini tunaona hapa pia Bwana anazungumza, anasema kila aliaminie jina langu nimempa uwezo wa amefanyika mwana wa Mungu. Anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, kila aaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele katika Kristo. Kwa maana baada ya kuliamini jina tunahesabiwa, tuna majina kumbe ya kuwa hai. Maana usipo bado, ukiwa bado sadiki katika Kristo, maana yake jina lako limekuwa una jina la kuwa hai, lakini una jina la kuwa hai lakini umekufa. Tunarudi katika neno la Bwana kitabu cha Yakobo, imani pasipo matendo imekufa. Bwana Yesu asaidie sana. Nafsini mwa huyo mtu, imani pasipo matendo imeshakwisha kufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa anasema ukaimarishe mambo yaliyosalia unayotaka kufa, ili katika kanisa aweze kujivunia anaposema kwamba wapo wachache wanaojivunia wasiokubali kuyatia mavazi yao katika uchafu, ili tuwe sisi wa kwanza. Mstari wa 3, basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, shika hayo na kutubu. Walakini usipokesha nitakuja kama mwizi, wala hutajua saa nitakayokuja kwako. Hapa anazungumza kwa habari ya mtu kukesha, awe makini namna gani? Anasema kumbuka jinsi ulivyopokea. Kuna nguvu ya watu wengi wamenyang'anywa hapa. Kuna mafuta ya kiungu wakati unaipokea toba mara ya kwanza, wakati unakrisha sala toba mara ya kwanza, wakati unageuza njia kumwamini Yesu Kristo, kuna nguvu halisi ya Kristo inakuwa inamwangukia mtu.